Makofi ya juu, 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 vigelegele. O Bwana, unificha, unificha, adui watanipa. Oh, unificha, unificha, nipa. O Bwana, unificha, unificha, adui. Oh, unificha, unificha. Shangilia na moyo wako wote. Vigelegele Yesu. Unificha, unificha. O Bwana, unificha, unificha. Adui atanipa. Unificha, unificha. Anipa.
Mtumishi wa Mungu yuaja, namleta mbele yako. Jana alinena na saa hii uwepo wa Mungu. Hata umeona wengine wakiokotwa, huo ni uwepo tu. Sasa ngoja neno lenyewe. Haleluya! Je, tuko pamoja hapo? Naomba tuinamishe vichwa vyetu na msi Luka Mariki atufungulie ibada yetu kwa maombi.
Baba wa mbinguni, niko tena chini ya nyayo zako Mungu wa mwanzilishi, kwa sababu imekupendeza Baba kuwavuta watu wako toka sehemu mbalimbali na kuwaleta Baba chini ya nyayo za mtumishi wako Baba, nikiamini umemwandaa vilivyo ili Bwana kunena na watu wako ambao wamewavuta kwa mapenzi yako Mwokozi. Baba, ni asante kwa hiyo siri ambayo tayari imoyoni Baba mwa mtumishi wako, na tayari Baba waenda kunena na kusanyiko hili. Jalia watu wako Bwana ule utulivu na usikivu utokao kwako. Fungua macho ya ndani, masikio ya rohoni, wapate kuyaelewa yale yote Bwana uliyekusudia jioni ya leo, ukimtumia mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Baba, ni asante. Hivyo ninaifungua ibada hii mikononi mwako nikiwa na hakika Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi. Asante kutenda na kutimiza. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen.
Amen.
Instructed.
Unafanya vile utakavyo, tenda vile Mungu atakavyo.
You're doing what you want to do. You go according to what you want.
Mtu asiyebadilika ana matatizo mpaka saa hii.
Do what God wants. One who doesn't change would have complications even at this time.
Hata ukaongezwa cheo kazini, ikiwa huagiziki wewe, huwezi kufaulu.
Even if you are promoted in your job, if you cannot receive instructions, then you can never succeed.
Dunia ina tabu leo, ina matatizo leo,
The earth is very much in trouble today. It has so many complications today.
si kitu ingine, si kama mabaya hayako.
It's nothing else. Not that the evil things are not there.
Hata ukaenda wapi mabaya yako tu, hata ukaenda wokofuni mabaya yako tu.
Wherever you go, you'll get the bad things. Even if you go to salvation, you still get the bad things.
Tafuta kuagizika, tafuta kuagizika.
Better receive instructions then. You better seek to receive instructions.
Watu wa Mungu, tafuteni kuagizika.
People of God should be able to be instructed.
Ngoja niowe mke mwingine, nitapata amani.
Let me marry another wife. I'll get peace there.
Ukioa ndio matanga yenyewe.
Once you marry, it becomes a funeral to you.
Ni huyu mtu aagizike, huyu huyu ambaye umemuoa huyu, na wewe uliyeoa na uliyeolewa, tafuteni kuagizika.
Because this person cannot receive instructions. This one you've married, and you who married her, and you who got married. You better look around to be instructed.
Unajua mwanamke akiolewa angeli mgeni, anaagizika wewe.
You know, when a woman is married, still very new at that place, she receives all the instructions then.
Hata kimwambia sawa, ukimwambia hili ehe, amen.
So when her this she says, amen.
Ukikubali, ukisadiki moyoni mwako ugonjwa ulio nao, hata leo nasema ule ugonjwa wangu hata umekuwa wako sasa.
If you agree, if you trust in your heart, the disease you have, even today you say, that disease of mine, that disease has become yours now.
Kuna mama mmoja kule Malaba
There's one lady at Malaba. Malaba,
alikuwa na ugonjwa, ana kidonda cha miaka, kile ambacho unakiita donda ndugu.
she had a disease. She had a sore for years. What they call the brotherly sore.
Nikamwambia mama, hakuna mtu ambaye kidonda ni ndugu yake.
I told that lady, nobody has any sore as a brother.
Maana yake, tafasiri yake, maana hakimwachi.
The translation is that doesn't leave you.
Nikamwambia mwamini Bwana Yesu, yeye ni mwokozi wa ulimwengu, atakuja hapo atakuponya.
I told her to believe in the Lord Jesus. He is the Savior of the world. He'll come right there and heal you.
Nikamuombea, tukaachana.
I prayed for her. We left each other. What?
Nikaja nikaambia yule mama alipona.
Then I was told the lady was healed.
Nikaja nikamwona kabisa mimi mwenyewe alipona kabisa.
I saw her fully myself. He was completely healed.
Haya, mama huyo akafurahi na wengine watoto wake wakafurahi.
Okay. That lady became very happy. And so many rejoiced together with the children.
Kumbe pepo amejificha mahala.
And then the devil had hidden herself somewhere.
Kidonda kikaja sasa,
The sore came back to her.
akashikwa hili titi hili.
It came on the breast.
Wengine wanamjua
Some people know her,
mumewe, tena ni mhubiri.
and the husband is a preacher.
Sasa kidonda kikashuka kwa titi lake.
Now then, okay, the disease descended on her breast.
Mama wa watu hawezi kuvaa hata rinda, hata kujifunga leso hawezi,
That lady couldn't wear even a dress. She couldn't wear even a lasso.
hawezi kabisa.
She was not able at all.
Nikamwambia yule tuliyemuomba na akasikia akakuponya, tutamrudia huyo huyo na atakuponya.
I told her that one we prayed to, and he heard and healed you. We shall return to the very same person, and he will heal you.
Tukaomba, alipona, hata leo ni mzima.
We prayed. She was healed. She's quite all right right now.
Mtu wa kuagizika angesema hivi, mimi nawaambia kidonda hiki kinaitwa donda ndugu hakiponi.
Anyone who can be instructed. This is what he should have said.
Walisema kinapona, haya iko wapi?
I told you this is a permanent sore. You said they can be healed. Where is it?
Kiko pale, lakini yeye anaamini tu.
It is there, but she was believing.
Kiko pale, lakini yeye anaamini tu.
She was there, but she was believing.
Leo hana kidonda, siku itakuja nitakuja kuambia ndiyo huyu huyu, yeye mwenyewe atawashuhudia.
Today she doesn't have any sore. A day will come when I'll tell you this is the one. She'll testify to you herself.
Tutafute roho ya kuagizika.
Let us seek a spirit that can be instructed.
Amen.
Amen.
Roho ya kuagizika.
The spirit that can be instructed.
Je, mko tayari kuagizika?
Are you ready now to be instructed?
Yeye naye yuko tayari, Bwana Yesu kuagizika, kukuponya wewe.
The Lord Jesus is quite ready also, so that he can heal you.
Yeye yuko tayari kukuponya wewe.
He's quite ready to heal you.
Yeye naye anaagizika, alitumwa na Baba kuja kutuokoa.
He can also receive instructions. Who was sent by the Father to come and save us.
Yeye naye yuko tayari.
He's now quite ready.
Ikiwa wewe uko tayari, yeye naye yuko tayari kukuponya, maana aliagizwa akakubali.
If you are ready, he is also very ready to heal you because he was instructed and he agreed.
Amen.
Amen.
Sasa wewe ukikubali, nafasi hii usiipoteze.
Now, if you agree, don't lose this opportunity.
Mwambie Mungu, nimekata shauri, nitachekwa, nitadharauliwa, itaonekana sijui kitu, lakini neno moja moyoni mwako, Mungu nisaidie kuagizika.
Just tell God, I've resolved. I'll be laughed at. Maybe I'll be despised. Maybe I'll be known, I'll be seen as knowing nothing. But there's only one in your heart. God, help me to be instructed.
Hata ukienda magotini, hata nyumbani mwako unaomba wakati wowote, ukipiga magoti mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimejua uchafu wangu,
So when you kneel down, even in your house, you're praying at any time. Once you kneel down before God, tell God, I've seen my folly.
sina roho ya kuagizika, na mimi ni mwanadamu, nitafanyaje kama siagiziki?
I don't have any spirit that can be instructed. And I'm a human being. What shall I do if I cannot receive instructions?
Mwambie Mungu, nipe roho ya kuagizika.
Just tell God, give me a spirit that can be instructed.
Utaanza kulala usingizi mtamu.
You'll start sleeping some very sweet sleep indeed.
Maana wengine anatembea huko usingizini na fimbo,
Because some walk around with sticks in their sleep.
unataka kupigana na umelala.
Whom do you want to hit? And yet you asleep.
Ni mtu aliye na moyo wa vita.
This one with a heart of war.
Je, mtakubali kuagizika watu wa Mungu leo?
Now will you agree to be instructed, you people of God today?
Kuagizika kutoka mahala ambapo Mungu hataki, kuenda mahala ambapo Mungu anataka.
To be instructed. To get out of a place that God doesn't want. To go to a place that God wants you to be there.
Amen.
Amen.
Mungu anataka mtu akukubali, mtu wa kuagizika.
God wants somebody who can just agree. One who can be instructed.
Unajua watu wengi hutaka maajabu ajabu.
Do you know? When many people want the wonders.
Ameombewa kiwete ndiye huyo,
Okay, he's been prayed for, the lame one's walking now.
sijui kumekweje, kipofu huyo anaenda.
I don't know how it is. There's a blind man also seeing.
Kesho utakuja muona na mboko kubwa, yule alikuwa haoni.
Tomorrow you see that person who was blind having a very big word of liquor.
Neno kubwa ni kuagizika.
The biggest thing is to be
Neno kubwa ni kuagizika.
the biggest thing is to be instructed.
Amen.
Amen.
Sisi sote tulio hapa tukubali mbele za Mungu kuagizika.
All of us who are here, let's agree before God to receive instructions.
Hizi nyumba zitanyamaza, si ni kama wenyewe hawako na wako.
These houses will be very silent, as if the owners are not there, but they're there.
Hakuna vita, hakuna vita, watu wameagizika.
Because there are no wars, people have received instructions and they're instructed now.
Amen.
Amen.
Hata majina tumejibandika.
We have even hipped ourselves with names.
Maria mamake Yesu,
Maria, the mother of Jesus.
nisikie maombi yangu.
Let me hear him.
Haya, tarudie tena, hakusikia huyu. Mbona shida yangu ingi hapa?
And then he didn't hear. That's what the problem is here.
Si linalobadilisha mtu ni kuondoka kama Ibrahimu.
It's not a name that changes somebody. It's getting out, just like Abraham.
Wewe nchi itakuonyesha huko huko atakufanya mkubwa.
To a land that God show you. That's what will make you very great.
Je, mtahama leo?
Now, will you shift today?
Je, mtaondoka leo?
Will you live today?
Haya, ikiwa unataka ufanywe mkubwa, Yesu yuko hapa, yuko tayari, yuko tayari yeye anataka kufanya mkubwa, uwe na maisha sio ya kawaida, maisha ambayo si ya kawaida.
Okay. If you want to be made very great, Jesus is just here and very ready. He's quite ready also. He wants to make you very great. That means you have a life that will be extraordinary. Such a life which will be extraordinary.
Mungu anataka kuwapa jioni ya leo.
That God wants to give you this evening.
Amen.
Amen.
Kata shauri, umwambie Mungu, nilikuwa na roho isiyoagizika, lakini sasa nimekubali kuagizika.
You decide and tell God that a spirit that cannot be instructed, but now I've agreed to be instructed.
Mungu akiona uko tayari kuagizika, anatayarisha baraka zako na uzima wako na amani yako.
When God sees you are ready to be commanded, He'll prepare your blessings and your good life and your peace.
Amen.
Amen.
Ili twende tukaombe, soma hapo hapo tena, hapo hapo tena.
For us to go and pray, read the very same place again, right there again.
Lengo ni kuagizika.
The idea is to be instructed.
Yusuf akaagizwa, akaagizwa usiingilie nyumba hii.
Joseph was instructed. He was instructed. Don't interfere with this house.
Kukapatikana mtu wa kumsaidia kutawala nyumba hiyo, kuingia nyumba hiyo.
To be found out that somebody who could help him to get into that house.
Mwisho akarudi akakataa kabisa, akarudi akakataa kabisa.
Finally, he refused completely. He just finally refused completely.
Hata hii jioni ya leo hii wewe nawe kataa.
Even this very evening, you better refuse as well.
Hebu soma, soma hapo hapo.
Read, please. Read right there.
Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
So the advice was good in the eyes of Pharaoh and in the eyes of all his servants. And Pharaoh said to his servants, "Can we find such a man? Can we find such a one as this, a man in whom is the Spirit of God?" Then Pharaoh said to Joseph, "Inasmuch as God has shown you all this, there is none as discerning and wise as you."
Hata unarudi unachukia wokovu wako, unasema hata hakuna kuokoka.
When you return, you hate your own salvation.
Maneno ya watu, huagiziki.
You say there's no salvation. These are people's words. You cannot receive instructions.
Mimi sikuzaliwa navuta sigara,
I wasn't born smoking a cigarette. Oh no.
lakini kaja kajikuta navuta sigara.
But then I found myself smoking.
Maana kuna ndugu yangu anasema nenda ukaniwashie kule.
Because there was one brother who said, "Go and light this for me."
Sasa naenda kumuwashia.
And I would go and light it for him.
Sasa nimeishika tu hivi,
I was just holding it.
nimupe mwenyewe.
Then I give it to him.
Siku ikafika, anasema nitajaribu.
A day came when I said, "I'll try it."
Maana naona akivuta moshi unatoka hata mapuani humu, tena naongea.
Because when he smokes, I see him removing some smoke through his nostrils.
Sasa nikaona ni maajabu haya.
Then I thought those things were wonderful.
Haya, nikaenda nikawasha. Nimepewa niwashe na yeye.
Okay, I was given to light it by him.
Nikaiwasha, kaweka mdomoni.
I lit it. I put it in my mouth. I had a puff.
Wacha nasikia muwasho kwa mapua hata masikio.
Then there was a big irritation, even in the eyes and even the ears.
Sasa sitaki kuenda kule na machozi, maana ni kama nalia.
I didn't want to go there with tears because I was seeing and things and crying.
Lakini kanibidi niende.
But I had to go all the same.
Kapangusa pangusa nikaenda.
I rubbed up my tears and went.
Namupa na huku naangalia huku.
I was giving it to him, but I said, "Have you smoked?"
Akaniambia umevuta. Akamwambia
I said, "No." I said, "No.
umevuta.
You have smoked."
Na akawa ni kweli hiyo.
And that was the very truth.
Haya, nakataa kwa nini sasa?
Then why was I rejecting it?
Ndio sababu mtu anaweza kukataa kubadilika.
That's why one can refuse to change.
Akiagizwa haendi.
If he's advised, cannot go.
Mimi nilienda, lakini sikuambiwa nivute.
I went there, but I wasn't told to smoke.
Nikawashie mtu.
I was to light it for him.
Mimi nikavuta.
But I smoked.
Wacha nisumbuke.
Then I suffered.
Amen.
Amen.
Leo tuko hapa, kuna habari njema jioni ya leo ya kufunguliwa kwetu, ya kuwekwa huru kwetu.
Today we're here. There's some very good news this evening of all our release, of our liberation.
Mungu anataka tupate mazuri.
God wants us to get nice things.
Mungu anataka tupate mazuri.
God wants us to get nice things.
Lakini mahala ulipo, mwambie Mungu, sina roho ya kuagizika.
But wherever you are, just tell God, I don't have a spirit that can be instructed.
Hao mashetani waliokuwa na wasumbua, ni siku yao leo kuenda.
The devils which were disturbing you, today, their last day, they are going away.
Ni siku yao kuenda huyo pepo.
It's their day today to leave you.
Alikuwa ametufanya watumwa.
That made us slaves.
Tunaagizwa hatutaki kwenda.
We are commanded, we don't want to go.
Tunaagizwa hatutaki kwenda.
We are instructed, we don't want to go.
Na kushuhudia ushuhuda kamili
I'm giving you a perfect witness testimony.
ambao ukimpokea Bwana Yesu jioni hii ya leo, siku hii ya leo, Mungu atakubariki kabisa.
So when you receive the Lord Jesus this evening, this day, God will bless you very fully.
Mungu atakuokoa kabisa.
God will save you fully.
Mungu atakupa haja ya moyo wako.
God will give you the desire of your heart.
Lakini kabla hatujaomba, mkubali kule moyoni kwanza kwamba mimi nilikuwa mtu mshindani, Nilikuwa siagiziki.
But before we pray, accept it in your heart first that I was one who was always arguing. I wasn't receiving any instructions.
Mtu asiyeagizika, ndugu zangu, ataleta shida katika maisha yake.
One who cannot be instructed, my dear brethren, will bring a problem in his own life.
Lakini ukiwa mtu wa kuagizika, chochote utakacho Mungu atakupa.
But if you are one who can be instructed, God will give you anything you want.
Hatuzungumuzi tu kwamba Mungu atakupa.
We are not talking that God will give you.
Ndivyo ilivyo, Mungu anafanya.
That's how it is, and that's how exactly God will do.
Mungu anajibu.
God has an answer.
Amen.
Amen.
Ni wewe ujiweke tayari, ujijue wewe ulikuwa na roho isiyoagizika.
It's for you to set yourself ready that you know yourself that didn't have a spirit that could be instructed.
Hata tumepata hasara nyingi, tumepata hasara nyingi kwa sababu ya kukosa kuagizika.
In fact, we've had so many losses. You have had so many losses because of lack of receiving instructions.
Unaenda vile utakavyo wewe, unafanya vile utakavyo wewe, lakini Mungu anataka ufanye kama Mungu atakavyo,
You're going in the manner you want. You do whatever you want to do. But God wants you to do exactly what God wants you to do for Him.
ndio atakupa mema kuanzia sasa.
And that's when He'll give you nice things from now.
Unaona wale waizi wawili wako pamoja na Bwana Yesu, hawawezi, wako hapo msalabani.
You see those two thieves, criminals? They were together with the Lord Jesus. They were unable right at the cross.
Mmoja akamwambia Bwana Yesu, wewe si ni mwana wa Mungu?
Then one told the Lord Jesus, "You are the Son of God, aren't you?
Haya, jiokoe tuokoe na sisi.
Okay, save yourself and save us too."
Mwenzake akamwambia, wewe huogopi hata Mungu?
But his colleague told him, "Don't you fear even God?"
Kuna watu hawaogopi Mungu, na dunia hii ni mpaka tumuogope Mungu,
There are people who don't fear God. And on this earth we must fear God because God stays down here.
kwa sababu Mungu anakaa juu. Hatuwezi kuishi bila yeye.
We cannot live without Him.
Kuogopa Mungu, kuogopa Mungu.
Fearing God. Fearing God.
Akawa huyu mmoja haogopi Mungu, Huyu ni mlevi, mwizi, lakini kumbe anaogopa Mungu.
Then one of them wasn't fearing God. This one was a thief and a drunkard. But yet he has some fear for God.
Akamuonya mwizi mwenzake, ndiyo, lakini huyu hajafanya kitu chochote.
He warned his fellow thief. Yes. But then this one has not committed anything bad.
Sisi ni haki yetu, maana sisi tunafanya maovu.
It is our right because we are committing so many evil things.
Ewe Yesu, utakapoingia katika ufalme wako, Bwana unikumbuke.
Oh Jesus, once you get into your kingdom, oh Lord, remember me.
Akaambiwa leo leo utaingia.
So just today you will enter.
Hata wewe leo unaweza kuingia ukipata roho ya kumwogopa Mungu.
You can enter even today if you want. If you get the spirit of fearing God.
Ukipata roho ya kumwogopa Mungu, utaingia kwa yale unayoyataka.
Once you get the spirit that fears God, you will enter into those things you like.
Utaingia tu, yeye yuko tayari kukupa, lakini kuogopa Mungu.
You'll enter. He's quite ready to give you. But then fearing God.
Mtu asiyeogopa Mungu.
One who doesn't fear God.
Hili ni neno ambalo limefanya wengi wanatatizika maishani mwao.
It's a thing that is complete, has made many people to become confused.
Anajiuliza, wokovu wangu ulienda wapi?
They don't know where their salvation will go.
Kama huagiziki, hivyo ni kusema humuogopi Mungu.
If you cannot be commanded, that means you don't fear God.
Lakini mtu ambaye anaogopa Mungu, akiagizwa anaenda, sifanye hivi, ni hivyo hivyo.
But one who fears God, when he's commanded, he'll go. Don't do this, he doesn't do it.
Kuogopa Mungu, kuogopa Mungu.
Fearing God. Fearing God.
Mtu haagiziki maana haogopi.
One can't be instructed because he doesn't fear.
Ili tuingie kwa maombi, soma Luka 23 ili tujiweke tayari kwenda kwa maombi.
For us to go into prayers, read the book of Luke chapter 23. So you may keep yourselves ready to go for prayers.
Na mimi naamini vile mumesikia, mutatoka hapa mmebadilika.
And I believe that you have heard, you leave this place having been changed.
Yesu ni yule jana na leo na hata milele.
It's the same yesterday, today, and forever.
Amen.
Amen.
Luka 23:39.
Book of Luke chapter 23, verse 39.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa." Kisha akasema, "Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, "Amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi."
Then one of the criminals who were hanged blasphemed him, saying, "If you are the Christ, save yourself and us." But the other answering rebuked him, saying, "Do you not even fear God, seeing you are under the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man has done nothing wrong." Then he said to Jesus, "Lord, remember me when you come into your kingdom." And Jesus said to him, "Assuredly I say to you, today you will be with me in paradise."
Leo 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 taingia na wewe peponi.
Just today, we shall get it together into paradise.
Yesu anazungumza hapo.
And Jesus is talking there.
Je, na nyinyi muko tayari?
Are you ready also?
Mumejiweka tayari?
Have you prepared yourselves?
Yesu anataka tuingie pamoja.
Jesus wants us to get in together with him.
Utoke katika madeni, ingia kwa Bwana Yesu.
That you get away from death, you get into the Lord Jesus.
Kutoka katika mateso ya kila aina, ingia kwa Bwana Yesu.
Getting from every type of persecution and enter into the Lord Jesus.
Utatoka hapa jioni ya leo utakuwa umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
You leave this place this evening, you will have become a new creature. The old things are gone away. Yep.
Mungu anataka tuingie, tutoke kwa matatizo.
Now God wants us to enter. We get away from the complications.
Wewe ukiona hata unafanya kujificha,
If you find yourself hiding yourself, you hide yourself because you're indebted.
unazama, maana unadaiwa. Si unaona hii ni kazi ngumu hiyo.
You see, this is some very hard work.
Kuna kudaiwa, lakini kwengine ni kudaiwa kwa laana.
There's this being in debt, but some of these things are through a curse.
Ni kama hayo mashaka duniani ilikuja kwako.
It's like all the problems on this earth came to you, place.
Ni watu wasioagizika hao.
These are people who don't want to be instructed.
Jioni ya leo umwambie Mungu, niumbie roho ya kuagizika.
Now this evening, tell God, create in me a spirit that can be instructed.
Hata hivi kesho ni Jumapili, tutatoa sadaka.
Right now, tomorrow is Sunday. We shall give our alms.
Wewe umetafuta kale kasadaka kahafifu umeweka hapo,
Now, if you look for something very weak to put it in the basket,
hajakuagiza yeye.
hasn't he commanded you?
Wengi wanaagizwa lakini wanasema sitaweza.
Many are commanded, but they say, I won't make it.
Mimi siku moja nikaagizwa, nikaambiwa hivi, nataka ng'ombe hapa.
I was commanded one day. This is what I was told. I want a cow here.
Na mimi nilikuwa nimeoa juzi juzi tu.
I had married very recently.
Nikakubali.
I agreed.
Nikatoa hiyo ng'ombe.
I gave out that cow.
Nikakaa tena, ikaja akatoa nyingine.
I stayed and then offered another one as well.
Kumbe nafanya la Mungu.
And yet I was doing that of God.
Kumbe natenda la Mungu.
And yet I was acting on the word of God.
Sasa Mungu anakuagiza.
Now God is commanding you.
Mungu anakutuma kabisa.
God is sending you.
Lakini watu hawaagiziki.
But then people cannot receive instructions.
Tutamuomba Mungu, hii roho ni chafu na itaenda kwa jina la Bwana Yesu.
We shall pray to God for this dirty spirit, and it will go in the name of the Lord Jesus.
Je, muko tayari?
Now, are you ready?
Hayo tusimame.
Okay, let's stand up.
Kama muko tayari tusimame.
If you're ready, let's stand up.
Kama muko tayari tusimame.
If you're ready, let's stand up.
Kama muko tayari kuagizwa na kuagizika, ili mchukue uzima wenu, ili mchukue amani yenu.
If you're ready to be instructed and to receive instructions, so you may pick up your good life, that you may pick up your peace.
Amen.
Amen.
Mtu asiyeagizika.
Anyone who cannot be instructed, we're looking at heavenly affairs,
Tunatafuta mambo ya mbinguni, lakini tunafanyishwa mtihani na mambo ya dunia.
but then we're given examinations by the earthly things.
Baba amekuagiza unakataa.
The Father has commanded you, you have refused.
Halafu unaomba Mungu alete mvua na umekataa ya baba.
And then you pray to God to bring rain, and you have refused those things of your Father.
Siku ya leo hii ni siku nzuri sana.
This is a very nice day indeed.
Roho ya kuagizika.
The spirit that can be instructed.
Roho ya kuagizika.
The spirit that can be instructed.
Mungu yuko tayari kutupa.
God is quite ready to give us.
Uko wapi wale?
Where are those ones?
Tupate wimbo wa kuenda mbele za Mungu.
Let's get a song to take us before God.
Na Mungu atatenda mambo makuu.
And God will do very great things.
Mungu atatenda mambo makuu.
God will do very great things.
Anataka akupe transfer
He wants to transfer you, getting away from the evil things, that you may go into good things.
ya kutoka mabayani uingie katika mema. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
O Mungu tuwajalie, O Mungu tuwajalie, O Mungu tuwajalie, Baba naomba utuwajalie, O Mungu tuwajalie, O Mungu tuwajalie, Baba naomba utuwajalie, O kuyatenda mapenzi yako, o kuyatenda mapenzi yako katika kuimba kwetu, katika kuhubiri kwetu, katika kazi zetu, o kuyatenda mapenzi yako, o kuyatenda mapenzi yako.
Tuwajalie, tuwajalie.
O Mungu tuwajalie, naomba Mungu tuwajalie, Baba naomba utuwajalie, O Mungu tuwajalie, o kuyatenda mapenzi yako, o kuyatenda mapenzi yako katika utumishi wetu, katika kuhubiri kwetu, katika maisha yetu, Baba naota maisha yetu, o kuyatenda mapenzi yako, o kuyatenda mapenzi yako, o kuyatenda mapenzi yako. Baba naomba
Okuyatenda mapenzi yako. Okuyatenda mapenzi yako. Okuyatenda mapenzi yako. Okuyatenda mapenzi yako. O Mungu tuwajalie. O Mungu tuwajalie. O Mungu tuwajalie. Okuyatenda mapenzi yako. Okuyatenda mapenzi yako. Okuyatenda mapenzi yako. O Mungu tuwajalie. O Mungu tuwajalie. Baba nao.
Musonge mbele.
Come forward.
Wakati tunaomba, Mungu atatenda jambo maishani mwako.
At the time we shall be praying, God will do something in your life.
Kuna kitu Mungu atafanya.
There's something that God will do.
Kuna kitu Mungu atatimiza katika dunia nzima.
There's something that God will fulfill. On the whole of this earth,
Hii roho inatawala ulimwengu
this spirit is ruling over the world
ya kukataa kuagizwa.
of refusing the instructions.
Umeandika kazi wewe mwenyewe umetafuta, halafu kisha kuipata, ukielezwa la kufanya unakataa.
You looked for a job, and then once you get it, when you are informed of what to do, you refuse.
Hata wengine hufuta kazi kabisa, sema sikubali kusumbuliwa mimi na shamba yangu.
Some even resign from that job. They say, I don't want to be disturbed. I've got a farm.
Una roho isiyoagizika, roho isiyoagizika.
You have a spirit that cannot be instructed. A spirit that cannot be instructed.
Watu wa Mungu, kateni shauri jioni ya leo, siku hii ya leo, ili Mungu akaweze kutupa mema.
You people have got the resolve this evening and this day for God to be able to give us good things.
Hivyo tumefunga macho,
Now that we close our eyes, I'll pray before all of you pray, so that after those prayers, then each one of us beseech God.
nitaomba kabla hamjaomba nyote, ili baada ya maombi hayo kila mmoja msihi Mungu. Lakini naenda kuomba, kama na lolote linakutatiza,
But I'm going to pray. If you have anything which is giving you complications,
matatizo hayo yamekupata kwa sababu huagiziki.
those complications have come upon you because you are never instructed.
Madeni yamekupata maana huagiziki.
Debts have come upon you because you cannot be instructed.
Kama mtakubali na kutii, Mungu anasema mtakula mema ya nchi.
If you will agree and obey, God says you'll eat the good of the land.
Funga macho nami nitaomba.
Close your eyes and I'll pray.
Mateso uliyo nayo, matatizo uliyo nayo, tumejua kumbe tulikuwa tu watu usioagizika.
All the complications you have and persecution you have, all the complications you have, we know it's because we could not receive instructions.
Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo, siku ambayo Baba umeichagua mwenyewe tukusanyike mahala hapa. Baba, ninakushukuru umeleta watu wako Bwana mahala pamoja hapa ili wakaweze kulisikia neno lako la uzima. Baba, ninakushukuru, jalia ndugu yoyote, mwanadamu yoyote ambaye amekusanyika mahala hapa jioni ya leo. Baba, ninaamini waenda kuweka huru watu wako, kwa sababu wewe ni Mungu na unaishi milele Baba, wala hugeuki wala hubadiliki. Waenda kutimiza yale ambayo mwanadamu anayataka. Baba, samehe kwa sababu ulikuta Baba hatuagiziki, ndio sababu nyingi zimetufanya hatufaulu. Baba, ni asante Baba, ninakushukuru na hakika uko tayari Bwana kutupa hayo mazuri, kutupa hayo mema. Angalia mwanadamu anayesumbuka duniani Baba, amekataa kuagizika. Baba, umenena, maana ndivyo tulivyo. Baba, tunahitaji msamaha wako jioni ya leo, na naamini tayari unaendelea kushusha huo msamaha kwa watu wako ili wapate kuwekwa huru. Oh, asante Bwana Yesu. Ndugu zangu,
My dear brethren,
naenda kuomba, tuwe pamoja.
I'm going to pray. Let's be together.
Nikisema Baba asante, wewe nawe unasema Baba asante.
When I say thank you, Father, you will also say thank you, Father.
Nikisema Baba unisamehe, wewe nawe unasema Mungu nisamehe.
If I say, Father, forgive me, you too will say, God, forgive me.
Nimesumbuka siku nyingi kwa mwenendo wangu na tabia zangu, nimepata magonjwa, nimepata matatizo.
I've suffered for many days because of my conduct and habits. I've had so many diseases. I've had so many complications.
Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nisamehe.
Just tell God, forgive me. Tell God to forgive you.
Hivyo tumefunga macho, naenda kuomba, naenda kuomba kwa ajili ya matatizo yote, na nikisha kuomba sisi sote tutaendelea kumsihi Mungu.
Now that we've closed our eyes, I'm going to pray. I'm going to pray for the sake of all the complications. And once I've finished the prayer, we shall all go through in beseeching God.
Baba, nakushukuru, ninaamini watu wako wako tayari Bwana, ninaamini watu wako wako tayari Bwana.
I believe the people
Gusa kila mmoja,
touch everybody.
gusa kila mmoja.
Touch each one of them.
Gusa kila mmoja mahali alipo.
Touch every one of them wherever he is.
Tunatarajia kufunguliwa, tunatarajia kupona, tunatarajia kuwekwa huru.
We're expecting some liberation. We're expecting healing. We're expecting to be set free.
Baba, nakushukuru maana umenikubali, hata umepokea sauti yangu, na ninaamini hivi sasa mashetani wanaenda kuniacha, shetani anaenda kuniacha, maana nimekubali.
I thank you, Father, because you have accepted me and to receiving my voice. And I believe right now the devil is going to leave me. The devil is going to leave me because I've agreed.
Mungu nisamehe, nimekubali hivi sasa.
Forgive me, God. I've agreed right now.
Mungu nisamehe, mimi ni mwanadamu, nilikosea.
Forgive me, God. I'm a human being who transgressed.
Unisamehe Mungu, uniponye Mungu, uniweke huru Mungu.
Forgive me, oh God, and heal me, oh God, and liberate me, God.
Asante maana umesikia.
Thank you because you've heard it.
Ewe shetani wa magonjwa na demoni wa magonjwa, katika jina la Yesu ninakuamuru demoni, shetani wa magonjwa, toka, toka ndani ya watu wa Mungu. Mashetani tokeni, mashetani na mtoke sasa. Kila ugonjwa, kila shida, kila matatizo, katika jina la Yesu ninaamuru madimoni, mashetani, tokeni sasa. Toka demoni wa magonjwa, toka jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka, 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 toka na magonjwa yako, toka na mashindano yako, toka katika jina la Yesu. Watu wa Mungu wawekwe huru, watu wa Mungu wapate kupona, wawekwe huru. Sante Baba kutenda. Ndugu zangu, kila mmoja aombe, kila mmoja aombe sasa, kila mmoja aombe.
My dear brethren, let each one of you pray. Let each one of us pray now. Let us everybody pray.
Na tunaamini Mungu anakuweka huru, na tunaamini Mungu anakuponya.
And we believe God is setting you free. And we believe that God is healing you.
Oh, hallelujah.
Thank you.
Kweli Baba wa Mungu, Baba ninakuomba, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, takatifu wa mbinguni. Oh, asante Bwana, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu. Asante. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Kweli Bwana Yesu. Kweli Bwana Yesu. Mfalme wa ajabu. Mfalme wa ajabu. Roho hii isiyoagizika. Roho hii isiyoagizika. Roho hii. Ilia. Hili mfalme wa ajabu. Hili mfalme wa ajabu. Toka demoni wa presha. Pepo wa presha. Umeshika moyo wake. Umegusa moyo wake. Toka jina la Yesu. Toka jina la Yesu. Toka, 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 toka jina la Yesu. Toka. Yule ndugu namuweka mikononi mwako. Muponye, umbariki, mufanikishe. Toka jina la Yesu. Jina la Yesu. Toka jina la Yesu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Kweli Bwana Yesu. Kweli Bwana Yesu. Ewe pepo wa magonjwa, toka katika jina la Yesu. Katika jina, katika jina, katika jina. Tina toka. Tina toka. Jina la Yesu. Toka pepo wa presha, pepo wa kisukari, toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka. Toka hivi sasa. Toka hivi sasa. Jina la Yesu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Asante Mfalme. Asante Mfalme. Asante Mfalme. Asante Mfalme. Okoa, ponya watu wako Bwana. Okoa na uponye watu wako Bwana. Kwa kuwapa uzima. Kwa kuwapa uzima. Ewe pepo wa presha, Katika jina la Yesu. Pepo wa presha, toka. Toka, toka na magonjwa yote. Asante Mfalme. Oh, asante Mfalme. Oh, asante Mfalme. Jina la Bwana Yesu. Tii jina la Bwana Yesu. Pepo wa presha toka. Toka katika jina la Yesu. Toka na magonjwa yako. Toka na shida zako. Jina la Yesu.
Kutenda yale unayotaka mimi ninasikia.
Oh, hallelujah. Asante. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye
O, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Tuimbe. O, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Tuimbe. O, nitamsifu Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Tuimbe. O, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Tuimbe. Oh, ameniona. Yesu ameniona. Baba ameniona. Yesu ameniona. Maishani mwangu. Yesu ameniona. Baba ameniona. Yesu ameniona. Yeye ameniona. Yesu ameniona.
Sasa yeye Yesu amekuona.
Now then, Jesus has seen you.
Ametuona sisi sote.
He's seen all of us.
Amekutembelea jioni ya leo ili apate kukuweka huru.
He's visited you this evening so as to set you free.
Sisi sote ambao tuko hapa, tukirudi manyumbani, mifupa na kila kitu cha mwili wako Yesu amegusa, na waamini kwamba ametenda.
All of us who are here, when we return to our houses, all the bones and everything on your body, Jesus has touched. And just believe that he's done it.
Musadiki kabisa hili ombi ambalo tumeomba jioni ya leo na umekubali kuhama, amini kabisa Mungu amekupa uzima.
Trust fully that this prayer we've made this evening, and you have agreed to shift, believe fully that God has given you some very good life.
Chukua imani, uamini kwamba Mungu ametenda, uamini kwamba Mungu ametimiza.
You take the faith and believe that God has done it. Believe that God has fulfilled it.
Chukua imani, tia kwa matendo,
You take the faith, put it into actions.
kuamini kwamba nimepona, nimeombewa, nimeona muujiza.
You believe that you are healed. I've been prayed for, I've seen a miracle.
Mungu mwenyewe atafanya, si maneno ya kudanganya.
God himself will do it. These are not deceiving words. No.
Mungu si muongo.
God is not a liar.
Mungu ni mkweli.
God is very true.
Sasa ni sisi tukubali kwamba Mungu ametuona mahali tulipokuweko,
Now it is for us that we agree that God has seen us where we were.
na hapo hapo Bwana Yesu amekuja hapo.
And that's where the Lord Jesus has come.
Sasa tukirudi nyumbani jioni ya leo, uzima utakuwa katika miili yetu.
Now, when we go back home this evening, good life will be upon our bodies.
Halafu
And then,
kesho asubuhi, halafu na jioni mara mbili, halafu kuna sinema leo. Amen.
Amen.
Je, mna furaha huko?
Are you happy there?
Tunaamini kabisa tumekuwa kiumbe kipya.
We believe fully we become very new creatures.
Ya kale yameenda.
The old things are gone.
Ukitoka hapa, jisikie kama uko huru.
When we leave this place, feel yourself to be very free.
Naweza nikaja hapa.
I can come down there and find me dancing there.
Ona nacheza hapa. Maana Yesu ameniweka huru.
Because Jesus has set me free.
Hata jana nilikuwa hapo.
In fact, I was there yesterday.
Amen.
Amen.
Tumewekwa huru.
We've been set free.
Muko huru.
You are very free.
Aminini Mungu amekutoa utumwani.
Believe that God has taken you out of bondage.
Bwana awabariki sana.
May God bless you very much.
Lakini tutafunga ibada.
But we shall close the service.
Tufunge macho. Baba wa mbinguni, katika jina la mwanao takatifu Yesu, ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa vile ambavyo Bwana umependa watu wako na tayari umewafungua Baba, kila mmoja kwa kadri alivyoamini. Asante kwa sababu Bwana umemtumia mtumishi wako kama ulivyokusudia jioni ya leo kuwafungua watu wako, maana uliona Bwana wamefungika kwa sababu Bwana hakuna roho ya kuagizika. Mwokozi, asante kwa hiyo siri. Ninaamini Bwana maombi ya thamani ya mtumishi wako tayari Bwana yameponya waliye mbali, waliye karibu. Baba, nina hakika jina lako Bwana linaenda kutukuzwa maishani mwao tangu jioni ya leo. Hivyo basi ibada hii tuliifungua mikononi mwako jioni ya leo Baba, ninairejesha tena mikononi mwako Mungu wa manzilishi, nikiamini uko pamoja nasi. Jalia watu wako Bwana usingizi wa amani, safari zao ziwe za usalama utokao kwako Baba. Asante kutenda na kutimiza. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Asante Bwana Yesu.
Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Oh, nitamwimbia yeye kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Oh, nitamchezea yeye kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Oh, nitamrukia yeye kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, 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 ameniona. Makofi na vigelegele kwa Mungu wa mama mwanzilishi. Shangwe na vigelegele.